Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina. Allahumma akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma hadina wa hadi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi amlitu limasafati atahriquni binnari ya ghayatal muna aina rajai fika wa aina mahabbati. Amma ba'd, ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat, usikum wa iyaya bitaqwallahi jalla jalal wattabi'u sunnata rasulillah i'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Wapenzi watizamaji, mabibi na mabwana, naomba nichukue fursa hii muhimu nikuhusieni nami pia niusie nafsi yangu dhaifu sana katika masala ya kumtii na kumcha Allah jalla jalal. Na sote tukumbuke ya kwamba Waja wa Allah Waislamu hawajahusiana jambo zito na jambo kubwa kama kumcha Allah pamoja na kutekeleza amri zake bila kubagua. La utla fil ibada, hakuna mapumziko na likizo katika kutenda ibada. Ndugu zangu wa Kiislamu, bila kuchelewesha wakati, Allah anasema udkhul fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Ukiingia katika Uislamu, ingia mzima mzima, usifuate nyayo za shetani. Hakuna amri isipokuwa hiyo amri ya Allah imekuelekea wewe, itekeleze. Na niseme kwa kifupi, ukiona imekuja amri yoyote ndani ya Qur'an, tunatakiwa sisi waumini tuitekeleze. Wallahi, hiyo amri ina islah, ina maslahi, kwa sababu wa kulla shara'il islamu fiha khair wa salahu lil insan. Kila sheria moja baada ya nyingine ya Kiislamu ina kheri, ina kuenjoy ndani yake, ina fadhila, ina utukufu na ina maslahi kwa mwanadamu. Hakuna hata sheria moja iliyoenda kombo ambayo inamkandamiza mwanadamu, bali sheria zote za Allah zote zina maslahi kwa mwanadamu, lil insani, sio Muislamu peke yake. Kwa hiyo watu wakiishi maisha ya Kiislamu ndani yake kuna kheri. Ndio maana unakuta watu wa magharibi wao ni makafiri, lakini maisha yao wanaishi maisha ya Kiislamu na wanaonekana ni wastaarabu. Kichwa cha habari, nimesoma Suratun Nisa, sura ya wanawake, na kuna aya ambayo bila shaka nilivyoisoma penginepo kuna baadhi ya watu wamenywea pale ambapo Allah aliposema fankihu ma taba lakum, oweni mnaowapenda katika wanawake, mathna wa thulatha wa rubaa, wawili, watatu, wanne, matala, uke wenza. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo nizungumzie jambo hili, lakini nazungumzia katika njia fulani. Hii ni amri ya Allah, na kuna watu jambo hili wamekubaliana nalo. Mwenyezi Mungu awalipe kheri, tena kheri iliyokuwa kubwa. Na ninasema jambo hili wala halihitaji subra kwamba wapo katika jambo zito, bali nasema ukewenza ukipatikana watu wanaomuogopa Allah, una utamu ndani yake. Wewe na mke mwenzi wako mkiwa mna hofu ya Allah, si wasengenyi, si wenye chuki, una utamu ndani yake na ni neema ya hali ya juu kweli kweli. Ila leo ninachotaka kukizungumza, nataka kusema yafuatayo. Kuna watu wameamini kabisa masala ya uke wenza ni uadui, ni jambo baya, mpaka mtu anafikia stage anasema ah, ni huyo Mungu tu, lakini hili jambo wala si zuri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hayo si maneno ya kheri, si maneno ya busara. Kama Muislamu yatakikana sana ujirekebisha. Hii ni dini ya Allah na hatujaisoma tukaielewa, na kama tumeisoma bado hatujawa na imani. Lakini nikuambieni ukweli usiopingika, jambo hili mida mkalisema Allah, basi we mwekee dhana mzuri Mwenyezi Mungu, sema hivi, hili jambo Mungu ana mpango mzuri na hata siye binadamu. Lakini leo inafikia mtu kasoma mpaka ana juzuu 30, mwanamke amefika mpaka jamia, lakini anasema ukewenza sipingi, lakini sikubali kuongezewa kuolewa ndoa ya mtu ashaolewa, labda mume wangu awe wa peke yangu afu baadaye ndoa aoe tena. Kwani ukiwa mwari kuna shida gani ukaenda ukawa mke wanne? Hakuna shida. Haya mambo yako na naomba niseme machache yafuatayo. Kwa kweli hakuna mume ambaye atakuwa na mke mmoja. Ni kweli mume wako unamwamini sana, ni kweli mume wako unamkubali sana, lakini 99% Wallahi wa billahi wa tallah, baadhi ya wanaume wanazisaliti sana ndoa zao kwa sababu tamaa yao ni kuu, na mwanamke mmoja hawezi kukamilika kwa kila kitu. Japo mume atakwambia we mzuri, we uko kadha, we uko kadha, kuna sababu za msingi. Mwanaume asiongeze mke mwingine, ziko sababu za sheria kabisa, kwa sababu mwingine akiongeza ataharibikiwa. Na kuongeza mke si jambo la lazima, hukuambiwa ni faradhi. Mimi nasema kama unaelewana na mwenza wako vizuri, halafu kipato chako ni kidogo au sio kidogo, lakini nguvu zako kwake yeye zinamtosha yeye, basi wewe hufai kuongeza mke. Ukiongeza mke inawezekana ukavuruga na ndoa ya kwanza. Lakini kama mtu ni mtamanifu, roho yake ina tamaa kweli, kampata mke, wanaelewana vizuri, kipato kiko, lakini hawezi nafsi yake kudumu. Yani ninavyosema, kuna baadhi ya mtu humchosha sana mke wake mpaka mke anaamini ama huyu mwanaume basi, lakini wallahi mpaka mwanamke anaona kero na huyu bwana bado hatosheki, macho juu juu, kuliko akafanya uchafu huo kukuletea maradhi, afadhali aoe. Mara nyingine mwanamke anasema kabisa, ongeza mke bwana, mimi sikuwezi. Naam, mara nyingine anasema hivyo mwanamke. Leo sipo kuhimiza kwamba watu waongeze wake, isipokuwa nataka kuzungumzia ndoa ya wake wenza, wale ambao wameukutia ukewenza au wale ambao amekutiwa na ukewenza, pengine wako wawili au watatu mpaka wane. Nataka nizungumzie matatizo ya mke mkubwa na mazuri ya mke mkubwa. Manake mke mkubwa ana baadhi ya matatizo kumfanyia mke mdogo. Sasa haya matatizo nataka niyaelezee ili wewe dada ambaye umeolewa mke mwenzio mdogo, ujue huyu ndugu yako na huyu ni mwanamke mwenzi wako, watakikana sana utoe faraja kwa ajili yake. Sasa kuna baadhi ya mambo kwa kumwogopa Allah usiende motoni kwa kutahiniwa kuongezewa bi mdogo. Nataka baadhi ya sifa zako leo nikutajie hizi sifa, ujichwini, ujirekebishe ili Mwenyezi Mungu akupe rehema zake upate kulizoea hili jambo. Lakini pia wallahi una mazuri yako, na haya mazuri yako itabidi tuyaseme ili upate kuyazidisha. Kuna matatizo ya bi mkubwa kwa mumewe A, B kuna matatizo kwa mke mwenziwe. Lakini pia ana mazuri yake kwa mume, lakini pia ana mazuri yake vile vile kwa mke mwenziwe. Jambo jingine, bibi mdogo naye. Bibi mdogo naye ana balaa zake nyingi kubwa kwa mume wake, lakini pia ana matatizo yake mengi kwa mke mwenziwe alomkutia. Haya yote tutayasema ili na wewe upate kujirekebisha. Lakini pia una mazuri yako mengi, barakallahu fik, na haya mazuri unamfanyia mumeo na hatimaye unamfanyia mke mwenzio, ili kama unayo upate kujirekebisha. Lakini sijakoma, hata mke wa tatu una matatizo kwa mumeo na una matatizo kwa dada zako ulowakuta, lakini pia una mazuri yako. Lakini pia kuna huyu mke wa nne, na huyu mke wa nne ana kheri zake na ana shari zake kwa mumewe na kwa dada zake. Sasa haya matatizo itabidi tupate kuyaelezea, kwa sababu ukipata fursa ndogo ya kuwakumbusha wenzio kheri wakazinduka, basi ni muhimu sana, na hakuna kheri ambayo inawazindua watu kama kuzungumzia jamii, hususan tunaoenda nayo, hususan jamii tunaoenda nayo. Lazima tuikemee jamii, kwa sababu hivi sasa changamoto za ndoa ni kubwa. Zamani hazikuwepo kwa sababu dunia ilikuwa imepoa. Heshima kwa wazee zilikuwepo. Ilikuwa mumeo akikusumbua, ukienda kumsemea kwa baba yake au kwa mama yake, akisema mama neno moja tu, bwana, mtoto wa watu huyo kaa naye vizuri, kesi zishaisha. Lakini leo hawasemezeki, hawaonyeki.
Ndoa zimekuwa na changamoto ya hali ya juu. Ni bahati tu. Yaani leo miongoni mwa vitu ambavyo ni almasi, ni dhahabu, ni kumpata mwenza ambaye ametulia, hakukeri. Na mimi ninasema ukimpata mtu mnaelewana, kila siku mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu mtunze huyo mwenza wako huyo. Kuna watu wako hovyo hovyo kabisa, lakini Mungu akawapa wake wazuri, wake wastaarabu. Na kuna wanaume wametulia, Mungu akawapa wanawake mitihani mikubwa. Kwa hiyo mkikutana mnacheka, mnafurahi, mnaongea, mnazaa watoto. Wallahi mshukuruni sana Mungu. Lakini mimi nasema kana kwamba ninaziona nyumba watu hawalali, kutiana vidole, kunyukuana. Wallahi alazim, ndoa kila kukicha zinaolewa, zinavunjika, yani haieleweki kabisa. Kila mtu anajua kupenda, anakishamwa mambo yake, basi hakuna ziada. Miongoni mwa matatizo ya mke mkubwa, kuoa ni sheria, lakini kuna sababu za kuoa. Na miongoni mwa sababu za kuoa, inatakiwa mwanaume, vyanzo vinavyompelekea kuoa ni kama ifuatavyo. Inatakiwa aoe huku mkewe kwanza anamtii wa kwanza, anampenda, anamtekelezea kila kitu, asiongeze mke kwa uadui, awe anataa mpaka mume aseme wallahi mimi naenda kuoa, si kwamba mke wangu nimegombana na wewe, nakupenda sana mke wangu, lakini kwa sababu ninakupenda wallahi nitakulinda. Nitakulinda vipi mke wangu? Naogopa kukuzunguka, kukuhini, mtoto wa watu umetulia, nimekukuta msichana. Leo mimi ukitoka nje tunaweza hata nikakuua nikikuona unaongea na mtu kila siku, wewe ni wa ndani, alafu mimi nikienda pahala nikakuzunguka nikamchukua mwanamke nikalala naye, huu ni unyama nakutekelezea. Sasa mke wangu nakupenda sana tena sana, na hujapungua chochote, lakini sitosheki na mke mmoja, bado roho yangu iko juu juu, ina tamaa, na kuomba univumilie kwa hili, nitaoa. Lakini sasa mke wangu nakufanyia ihsani kwa sababu imeruhusiwa. Kama mimi nataka kuongeza mke, mke wangu mpenzi, niambie nikufanyie kitu gani? Niambie, ni jambo kubwa, najua utaumia, lakini niamini, usiwe na yale mawazo unaongeza mke, nimekosa nini? Kila kitu unacho, barakallahu fik, isipokuwa mke wangu, na kuomba ni kuahidi, nitakulinda, hatujagombanapo, nimeanza na wewe, kama tumeanza chini mpaka juu, tumelaza na njaa, tumevumiliana, tumekuzana, nimekutoa pengine kijijini, leo mimi nakuongezea mke, wallahi sina uadui na wewe, na wala sijaona wewe si chochote, sikufanyi dhohari, na kupenda, I love you so much, mke wangu mpenzi. Na kwa sababu jambo hili linauma, kwa sababu na wewe unanipenda, na kuomba uvumilie mke wangu kwa kunihifadhi mimi mumeo. Kama unanipenda basi usinipe chanzo cha kufanya uchafu wa zinaa. Ikiwa nimekukuta mwari na mimi pia ni mwari, sasa pia leo mimi nataka niendelee kuwa mwari, nsiwe mzinifu, nataka niongeze mke mwingine. Lakini wanawake wengine hawaoleki. Kama nilivyokufanyia istikhara mpaka ikapita, nitakayempata mchumba wangu mimi nitafanya istikhara na wewe ufanye istikhara. Ikijibu kote kote, inshallah mimi nitaoa. Ikijibu kwangu, isipojibu kwako, na haiwezekani majibu kwa tofauti, huyo sitomchukua, hatakuwa na kheri na nyumba hii. Mimi nakuahidi mke wangu, lakini lazima nikupe hadia, nikufanyie kitu gani? Kwa sababu kauwezo kameongezeka, ndio maana nataka kuongeza mke. Sasa mke wangu, nikununulie gari, nikujengee, nimjengee mama yako nyumba, nikununulie kipi mke wangu? Usinipe sharti gumu. Ukimjaza maneno, wanawake hawana neno. Ukimjaza maneno ukamwongezea upendo, utamkuta anakuelewa, anakuelewa. Lakini sisi sivyo.
Yanakuja maneno, ufikiri mimi sitoa kifaa chingine, kwanza unaniudhi sana, nitakukomesha mwaka huu. Usiseme hivyo. Kuna watu wana maneno mabaya. Mmoja alimwambia mke wake, mke wangu, naona watu wananitakataka sana, wanawake wananisumbua, wananipigapigia simu, wananitakataka sana. Yule mwanamke akamwambia mumewe, mshenzi mkubwa sana wewe, si baada ya mimi kukuvalisha ulikuwa hujui kuvaa mchafu, wangekutaka wapi? Hasa haya maneno umeyatafuta mwenyewe hayo. Unaeleza kwamba utakwe umekuwa star sana au kitu gani? Punguza kidogo kujitapatapa, hata yeye anatakwa. Na yeye akikwambia wananitakataka sana, utafikiria vipi? Kwa hiyo kabla hujasema, kwanza we mwenyewe jiweke sehemu ile, usivurumishe tu maneno. Jichwini, naye ana moyo na mwanamke anaumia. Na mimi nasema hii ni amri ya Allah, wanawake wakubaliane nayo, lakini inauma kuongezewa mke. Na wallahi wivu kwa mwanamke ni mali. Mkeo akikuonea wivu usimchukie, usione hana imani. Kaona wivu Mama Sara mke wa Nabii Allah Ibrahim, sembusi huyu binti yeye kawachuma. Kwa hiyo jambo hili linauma, na wallahi anaweza akakosa usingizi kabisa. Na hata we kama unampenda, una historia na mkeo, lakini unaogopa uzinifu, wallahi ule usiku wa mwanzo ukimwacha mkeo kipenzi, unaenda kulala kwa bi mdogo, we mwenyewe wallahi hata kumwaga unajisikia haya, unamuonea huruma. Alafu ukimfikiria atalala vipi, ashawahi kuzoea. Watu wana historia na wana staili za kulala. Kuna mwingine ishaingia automatical, kila akigeukia huku mkewe naye automatical anageuka, wanakumbatiana kabisa, wanashare pumzi zao. Mume akigeuka hivi na mwanamke naye anageuka. Ishapita miaka 7 mpaka miaka 10, mpaka tayari amekuwa kipande katika maisha yako. Leo pengine huo usiku unaoa, mtoto wake anaumwa na mshazoea, mnakesha na mtoto, mnabembeleza kwa pamoja, vitu vya namna kama hiyo. Leo ndo siku unaoa, ndo lailatu zawaji, halafu unamwacha katika hali hiyo, yeye kwake unamtia dhiki, anachanganikiwa. Na hapo mwanamke unaona anaanza kulia, hususan pengine ukapata kibinti kidogo au kizuri kuliko yeye. Sasa hapo mwanamke anaona sasa hapa yashakwisha kabisa, hata kama alikuruhusu, ile hali inabadilika. Lakini leo nashangaa, japo sishangai sana, kuna watu wanakomandi wanawake, na tabia hii tuiache Waislamu, tukome nayo tabia hii. Labda afanye kwa khiari yake. Mtu anataka sifa kwa watu, anamwambia mke wake na kuambia, lazima ukanichumbie sehemu ile, na siku ya kuoa nataka uvae sare wewe na yeye. Jamani, watu wote wanashangilia, mume wangu kaoa na mimi nishangilie. Wallahi wanafosiwa, anaogopa kuachwa, lakini utamkuta siku ya harusi hana hata furaha. Mkumbatie mwenzio. Hapana, si sawa, msifanye hivyo. Muone huruma mke wako, labda yeye mwenyewe awe hajakukubali kihivyo, lakini umuoneshe wazi wazi, tunafanya furaha, naoa. Hili jambo si la sawa. Unataka kuonesha sifa kwamba nimejua kuyapika, mke wangu madhubuti, mke wangu hana neno na ukewenza. Hakuna mke asiokuwa na neno na ukewenza, na akiwa hivyo hakupendi ng'oo. Lakini anayekupenda ataanza kununa, ataanza kuchukia. Mshaelewana, lakini ukimuuliza kitu, wewe si utaka kuoa, lakini mkeo aswali afunga. Sasa kwani umepinga? Si tushaongea vizuri? Ah, umeongea na nani? Waniache kama nilivyo. Sasa we pale usitutumke, acha kisirani chako, nakwambia mimi naoa, lazima ushuke. Haya yote ni mapenzi, haya yote ni mapenzi. Tuwaonee huruma, lakini haya mambo ukisimama vizuri, yeye mwenyewe atakuja kuona ni neema. Kwa sababu mume mmoja binafsi anachosha kwa mengi.
Umfulie, hujakaa sawa umpikie, mara sijui kuna hiki tena, ile tu kukutumia mara kwa mara. Lakini pia miongoni mwa mambo ya kupanga uzazi wa mpango ni ndoa ya wake wengi, na hata miongoni mwa mambo ambayo yanafungua maisha pia ni ndoa ya wake wengi. Sasa leo nasema tena, sisemi watu waongeze wake, lakini lengo langu nitaka nitaje mazuri ya bi mkubwa na mabaya yake, ili mazuri yazidishe, madogo apunguze. Kwa hiyo jambo la mwanzo, yatakikana mumeo akienda kuoa mke, kwanza muwe mnaelewana sana, sio katikati kuna ufedhuli na kiburi, yatatokea mambo makubwa. Kwa sababu lengo la kuongeza mke sio mkose wa kwanza, na hatutaki kusikia maneno kwamba kaja kanitoa kaniacha. Hatutaki jambo hilo. Wapenzi watizamaji wa kipindi kinachoendelea hewani, barakallahu fikum. Miongoni mwa mambo mazuri ya mke mkubwa, miongoni mwa mambo mazuri ya mke mkubwa, mara nyingi sifa za mke mkubwa, kwa sababu huyu mwanaume ni wake, kwanza kabisa anakuwa tayari kumzalia mume wake watoto anaowataka. Habani katika kizazi, hatafuti sindano za uzazi, hamezi vidonge kinyemela, anakuwa lolote, yuko mtwana kwa mumewe. Mwanamke huyu ni mwanamke wa thamani sana, yuko tayari kukubebea mimba miezi 9, kwenda leba, hata kama ni kisu, miidamu wewe umetaka kupata mtoto, hana khiana. Hili jambo la mwanzo. Kheri za mke wa mwanzo, mke mkubwa, pia mara nyingi unamkuta mwari, mara nyingi unamkuta ni mtoto mdogo, lakini miongoni mwa kheri zake huwa hana tabia ya kukusaliti mke wa mwanzo. Miongoni mwa tabia zake nzuri binti huyu, usije ukamsahau. Miongoni mwa tabia zake pia vile vile huwa hapendi kutumia vitu vyako hovyo, hapendi kuponda mali yako, hapendi utumie pesa nyingi nyingi, pia hataki umgharamikie sana. Hizi ni sifa za mke mkubwa. Lakini miongoni mwa sifa zake pia hataki kukugharimu kwa ajili ya familia yake. Matatizo ya kwao huyaficha mpaka uanze kuyatafuta wewe. Sallu ala alhabibi. Barikiwa sana mke mkubwa, tena barikiwa sana mke mkubwa. Na sifa yake nyingine ni mke ambaye ni msikivu sana na anaheshimu hisia zako, na wewe ukipanda juu utamkuta yeye anashuka. Na mke mkubwa anakubali kupigwa hata na wewe mume, yani ukimpiga au ukihamaki unamkuta anashuka chini, na unaweza ukampiga hasa tena anakuambia neno la huzuni, utaniumiza baba fulani. Lakini mwingine nitakupiga ukishika bakora, yeye anamka na mwiko. Mume ni nani? Miongoni mwa sifa za bi mkubwa huwa hana maneno machafu, binti wa watu, hana makubwa. Alafu vile vile miongoni mwa sifa za bi mkubwa pia ana tabia ya kukufichia siri zako. Na wallahi miongoni mwa sifa zake bi mkubwa, inawezekana humpendi mdogo wako, unamsema vibaya mama yako, lakini yeye anayaficha, anakuonekana unawapenda, anapenda shemeji zake, anapenda wakwe zake, anaelewana na wifi zake, baridi kabisa, na anafuata dini. Mara nyingi wake wa mwanzo wana tabia hizi. Haya ni katika mazuri mengi sana ya bi mkubwa. Allah amzidishie sana mwanamke mkubwa. Miongoni mwa sifa hizi, katika sifa maridhawa na nyingi, mpaka mwanamume unasema bibie, leo kesho ukifa katika macho yangu wewe ni peponi moja kwa moja, na hili la kweli kabisa. Sasa basi, kinyume chake bi mkubwa naye au mke mkubwa ana baadhi ya matatizo pia vile vile itabidi tuyataje. Miongoni mwa matatizo ya mke mkubwa, miongoni mwa matatizo alokuwa nayo, mashakiriha, matatizo yake makubwa, mke mkubwa mwingine, kwanza kabisa hajielewi. Ukimpata mke wa mwanzo mwenye mambo haya, huyu huwa Hujapata bahati, una mtihani, na huyu atakuwa ni mar'atu su, na huyu anakusababisha sana wewe kutafuta mke mwingine, na ukitafuta anazidisha uadui baada ya kujirekebisha. Matatizo ya mwanzo mpaka wanaume yuko wiki moja tu, lakini anataka kuongeza mke. Tunakutana na vijana, miongoni mwa matatizo hizo kheri nilizozitaja, kama unazo bi mkubwa, mzidishie sana mume wako, na hata akioa kuwa na taa naye mume wako, na huna tamaa. Lakini matatizo ya wake wa mwanzo mpaka mume anahamaki, tatizo la mwanzo kabisa, kwanza uchafu. Mwanamke ni mchafu. Mwanamke chumba hajui yasmini wala pafyumu. Wallahi hicho choo anachotumia na mumewe, wanaume wengine wasafi, wallahi unakuta chumba kinanuka sijui jasho, kinanuka uvundo. Mwanamke ni usafi. Unakuta chumba cheusi, tena hasa azae, unakuta nepi za mikojo zimetupwa mvunguni. Mwanamke sio mbunifu, mchafu. Pili, hata kupika chakula kizuri kwa ajili ya mumewe hajui, akaweka machumvi mengi au kisiwe na chumvi. Utamkuta kujiremba mwili wake, anamzoea mume mchafu. Wallahi mtihani. Unakuta mke mkubwa mpaka